Bwana Fadha, heshima.
Amani, amani, amani kabisa.
Kwema kabisa. Umeionaje Yanga yako leo?
Yanga tuko vizuri, Yanga hababaiki, wanasema Yanga wazee. Ninachokiomba, ninachotaka, tarehe 8 sio mbali.
Wanasema leo 3, tarehe 8 kuna 5.
Eh?
Wanasema leo kama mmeshinda 3, tarehe 8 kuna 5.
Ehe.
Zipo kweli?
Kawaida labda si tuwape wiki tu kama ilivyokuwa 7 kama ilivyokuwa, wakijikita tu 5 kwanza. Wakijichanganya
Wakiendelea endelea 7.
mpaka 7 tena tuna hamu nayo sana, kwa sababu mdomo umezidi kelele huku mtaani, tumechoka na watu.
Wanasema mnacheza na matawi yenu
Matawi yetu wanakudanganya, unaona maneno ya mkosaji. Siku zote mmea ukikauka usingizia jua. Yanga iko vizuri. Kwanza tunawakaribisha hawa hawa Simba, yaani mimi na Uvumba
hiyo tarehe 8 kwa namna yoyote,
tarehe 8 kwa namna yoyote ile tapambana nao, yani kishujaa.
hata wakienda Bunju mnawafuata huko huko.
Hata wakienda Bunju, waliwahi kuja na gari kinyume nyume kutoka Bunju mpaka uwanja wa Taifa, walilambwa. Yani mimi sina walilambwa 5.
5.
Hata wakiingia hata kibavubavu, wakija kinyume nyume, yani vyovyote sisi wana Yanga, wananchi tuko vizuri. Ule umemwona nani Pacome ameweka kapelo amekaa, yani amewachora tu yani.
Zouzoua mapumziko, amepumzishwa leo.
Yani kofia.
Dickson Job,
Umeona ile chuma imeingia leo.
Ki Stefano kapiga 2. Salamu hizo,
Shemeji huyo. Alikuwa leo achukue mpira, sema ndio.
kocha akamchelewesha,
Kocha kamchelewesha.
lakini tarehe 8 anaweza akaondoka nao,
Unaona bwana, kuna chama wamekaa tu, wao wamepumzika. Yaani chama mwenyewe ana usongo nao jamaa, awasalimia hata kimoja ndugu zake, lakini sasa si unajua tena huko kahamia patamu mwanangu.
si ndugu zake, anakula maisha, ubingwa uhakika.
Anakula maisha kika, yani mbele kwa mbele, wao wasubiri.
Wamesema safari ya mwafungi mara 5 hiyo, wametajikaza
Sisi ndio Yanga. Sisi ndio Yanga. Miaka 5 kibingwa kihistoria.
mabingwa wa kihistoria. Wahangaike, lakini tarehe 8 wajua kabisa alama 3 anamwachia mwananchi.
Naona nasikia pepesi pepesi, si wanaenda Nigeria? Wanaenda wanafuatwa kwanza. Ndio pale kidogo rafiki yangu kwa mpira waliopo, mimi si labda sio mnafiki. Ingelikuwa kwamba wao wangeanza kufanya vizuri kule pale wange mwaka robo mwaka robo. Afadhali sisi tukafika finali. Lakini wao sasa kule wanaenda kurudishwa na huku wanakuja kuchukua kiboko cha wananchi.
Kwa hiyo ubingwa wasahau, na kule watoboi wanaishia robo.
Ubingwa wasahau. Wanaingia robo. Kwa wanaishia kwenye robo, wanarudi hapa, tunawapiga kama kawaida, si tunatulia.
Nasikia mmesema mkiwa tarehe 8 mkimalizana nao mnawataka kwenye kombe la shirikisho lile la CRDB tena.
Yaani kwa vyovyote si tumewamba ngoma tena, tutakuwa kwa vyovyote tumewamba ngoma ili wapunguze mdomo, wangekuwa na ushirikiano. Unaona nani msemaji wao mkuu alisema juzi kati pale, alisema cheche mbovu sana, nikampuzia. Sasa sisi ndio wananchi, sisi ndio wananchi, tunawasubiri kwa barabara kule, waende warudi, na kule ndio mwisho wao kule, kazi wanayo.
Kazi wanayo. Basi mimi nitakutafuta tarehe 9 nijue upo kwenye hali gani.
Nitakwe Mimi niko hapa Riverside, naitwa kwa jina maarufu naitwa Mzee Ngurumo au Papai Beach.
Papai Bichi mzee Ngurumo.
Kuwepo uwanjani siku hiyo kama kawaida. Tarehe 8 nimejipanga, wananchi kazi wanaye.
Wanasema wananchi kazi wanayo.
Asante, asante.
Haya.
Asante.